Vile Gavana Joho amesema, sio tutembee pamoja kwa sababu hatujui tunaenda wapi. Tunatembea pamoja kwa sababu tuko na yale ambaye tunataka kuzingatia na kulinda, na kuna yale ambaye yamebaki na tunatarajia kuendelea kufanya pamoja, ndio wananchi wa Jamhuri ya Kenya waweze wapate faida, ndio wananchi wa Kenya waweze wafaidike, waweze watoe shida mbalimbali ambazo tuko nazo. Kama vile tuko hapa leo tukitoa shida ambaye imekumba Wakenya kwa miaka mingi, ukosefu wa vifaa vya afya ambavyo vinaweza kutunza magonjwa mbalimbali ambayo inakumba Wakenya. Lakini leo kwa sababu ya kushirikiana hapa kwenu Mombasa, kuna hospitali ambaye inaweza kufanya upasuaji wa roho. Upasuaji wa roho ambao mtu akiwa na ugonjwa huo lazima uwe na pesa ndio upeleke jamii ama mwenzako India ama upeleke South Africa. Sasa hapa hapa. Leo hii tumetembea hiyo hospitali, tumekutana na mzee kutoka Lamu ambayo anatibiwa hapo. Alikuwa na shida ya ugonjwa wa roho na amepasuliwa na ametibiwa, na bei na gharama yote karibu shilingi 400,000 imelipwa na NHIF. Yeye anagojea tu apone, arudi kwao Lamu, aendelee na maisha yake. Si mambo haya ndiyo tunahitaji jameni? Yeah? Ati unajua ya kwamba ukiwa na mgonjwa sio uuze shamba, uuze biashara yako, uuze kagari kidogo, uuze bodaboda yako, uuze mali yako yote, ati ndio upeleke mzee ama mama ama mtoto hospitali. Na ndio tunawauliza wenzetu, chukueni NHIF. Kwa sababu ukiwa na hiyo kadi, uwe na ugonjwa wa aina yeyote, utaweza uingie tu hospitali na wataalamu wakufanyie kazi na urudi bila kutumia hela na mali zako, kwa sababu umekuwa na serikali ambayo inakutetea na ina masilahi ya mwananchi wa kawaida katika roho zao. Na hiyo kazi ndio tunataka tuendeleze.